Ligi Kuu Tanzania Bara umetamatika, Simba dhidi ya Ihefu, mchezo ambao Simba kamaliza na ushindi wa goli 1-0, Pepe Osman Sakho akifanya ya kwake kama jinsi ambavyo umeona dakika ya kwanza mpaka ya 90. Na kufahamisha tu, nazungumza na Baraka Hudson Mpenja ambaye amekupa sauti ya radi kwenye runinga ambayo ulikuwa unatazama. Mimi ni Hussein Mchomvu, niite Diego, mwenzangu ni William Trend. Twende tuzungumze naye mengi. Shekhe, hali mzima?
Niko vizuri. Alhamdulillah, niko sawa sawa bwana.
Sawa. Mchezo tumetazama dakika kwanza mpaka ya 90. Nataka kwanza kupata tathmini fupi ya mchezo huu. Ihefu walikuwa bora wapi kuhakikisha hawapotezi mchezo kwa magoli mengi, na Simba pia walikuwa bora wapi kwa kupata alama tatu muhimu?
Kwanza to be honest, imekuwa ni mechi nzuri sana ambayo ilikuwa na ushindani mzuri na kila mtu aliyeshuhudia mechi hii live kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa naamini amefurahi kuona challenge nzuri ambayo Simba wameipata kutoka kwa AF Sports Club. Lakini pia walioshuhudia kwenye television of course takuwa wameenjoy kuona mechi ambayo timu zilitofautiana malengo uwanjani. Nadhani Ihefu walikuwa wanahitaji kupata angalau pointi moja. Kushinda dhidi ya Simba uwanja Mkapa ni ngumu. Wakawaachia Simba mpira, chezeni mnavyotaka. Simba wakamiliki mpira kwa kiwango kikubwa sana, na uwanja wa Mkapa obviously Simba amekuwa bora sana katika kumiliki mpira. Ni mara chache sana kuona Simba inazidiwa umiliki wa mpira katika uwanja wa Mkapa. Iwe ni timu kubwa za Tanzania, inakuwa ni ngumu sana kucheza na Simba ukiamua kupishana nao, kwa sababu wana wachezaji wengi ambao wanaenjoy kucheza mpira, wanaenjoy kucheza pasi. Kwa hiyo wanalunyasi Simba, ukiamua kupishana nao uwanja wa Mkapa watakufunga. Kwa hiyo Juma Mwambusi Ferguson wa Mbeya alikuwa anajua kabisa kwamba nikienda kucheza na Simba, cha kwanza inahitaji niwe na nidhamu kubwa ya kujilinda, kwa maana ya tukipoteza mpira, kwa sababu kuna kujilinda kwa namna mbili. Kuna kujilinda kwa kumiliki mpira, lakini Ihefu sisi hatuwezi kwenda kujilinda kwa kumiliki mpira katika uwanja wa Mkapa. Lazima tujilinde kwa idadi kubwa katika eneo letu, hasa tunapopoteza mpira. Tuwaache Simba wacheze mbali na goli letu, na ndio maana walikuwa wanacheza mid block. Muda mwingi unaona Ihefu wakipoteza mpira, wachezaji 9 wa 8 mpaka wote 11 wanakuwa nyuma ya mpira, ili kutengeneza minyororo mikubwa na mizito kwa Simba kuweza kupenetrate. Na Simba imewatumia dakika nyingi sana kuweza kugundua namna ya kupita. Kila wakienda wanakutana na upinzani, kila wakienda wanakutana na upinzani. So big up kwa Juma Mwambusi, game approach ya kujilinda, amecheza vizuri sana. Timu ilikuwa compact kuanzia katikati na walinzi wake wamecheza vizuri sana. Simba wamepush kama kawaida yao kujaribu kufungua na Simba kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kumiliki, wana wachezaji wenye kasi, wana wachezaji wenye maarifa makubwa, wanaweza kukufungua. Muda mwingi wameitafuta sana walikoificha Ihefu. Funguo ilikuwa imefichwa kaka.
Wametafuta walikoificha.
Walificha sana Ihefu, walificha mali kusikojulikana. Simba wapi bwana, mmeficha wapi mali? Kaambia hatuwaoneshi. Mnaificha wapi mali? Hatuoneshi. Jenerali Moses Phiri kwenye ulinzi walikuwa wanatembea na watu wawili watatu, njia zilikuwa ni ngumu sana, na ikamlazimu muda mwingi, hata kipindi cha pili akacheza mbali sana na lango la Ihefu kwa sababu kulikuwa hakuna uwezo wa yeye kuingia ndani. Pape Sakho, uwezo binafsi, maarifa makubwa, anakwenda kufungua ngome nzito ya Ihefu na wanapata goli la ushindi, goli la thamani. Simba wanaenjoy. So pongezi kwa Juma Mwambusi na Ihefu, wamejilinda vizuri, lakini pongezi kwa Simba, wameforce na kuonesha kwamba sisi we are Simba Sports Club, sisi ndio mfalme wa nyika, tukiwa uwanja Mkapa, whatever utakavyokuja, ficha mali, ficha funguo, tutafungua kwa uwezo wowote ule ambao tunao, na wamepata ushindi mzuri.
Sasa tuzungumze kuhusu goli la Sakho. Wakati zinapigwa zile pasi za kuhamisha huku kuhamisha kule, Sakho anapata mpira katikati, anazungusha, mali inaingia ndani. Hisia zilikuwaje wakati pale unachagiza hilo goli?
Kwanza Azam Sports wameposti bwana, ngoja nione. Wameposti Azam Sports, ngoja nikague.
Tukague.
Maana nimesahau ujue ilikuwaje kwaje. Ewa, goli la Sakho, Simba versus Ihefu.
Augustine Okrah, Ihefu wameificha mali, tazama walivyokuwa Augustine Okrah, Ihefu wameificha mali, tazama walivyokuwa wengi.
Walianzia wapi Simba kwanza? Hebu tuone walikoanzia. Peleka upande.
Moses Phiri, tunataka muoneshe mlipoificha.
Mguuni, Pili.
Simba wanaitafuta mali.
Mmeificha wapi? Wow.
Pape Sakho.
Wow. Oh!
Wakaipata walipoificha.
Wakaipata.
Linafungwa hapa. Wow! Wow!
Eh bwana. Wanamsikia mwamba hapo na nguruma.
Sauti ya radi.
Wana goli zuri sana. Nasubiri nione marudio kutoka kwa mwamba Uyoa Jackson Lupanda HD.
Kwamba Simba waliwaambia Ihefu ulinzi mliouweka ni wa 3,000 tu, thamani yake ni 3,000, tutafungua.
3,000.
Ulinzi wa 3,000, kwamba mmelinda sana lakini thamani ya ulinzi wote ni 3,000. Hii hapa, wow. Iligeuzwa. Wow. Pape Sakho. Angalia long range shooting is far from the goal. Setua, very far. Good, good, good. Ni goli ambalo wakati nalitangaza kwanza nilikuwa nafikiria vitu vili kichwani. To me was a surprise kwa Sakho kustrike kutoka eneo lile. Ilikuwa ni mbali. Lakini as commentator lazima niwe na kitu kinaitwa anticipation. Hisia. Lazima uhisi kwamba goli linaweza kutokea. Is what happened. So wakati Sakho anapokea mali, wewe ukisikiliza namna ndivyo alivyocheza Sakho, nilikuwa nimesha anticipate kwamba hili linaweza kuwa ni goli. Hapa naeleza kwamba Moses Phiri tunataka muoneshe mlipoificha. Pape Sakho. Wow! So nilikuwa nimeanticipate kwamba probably anaweza akapiga.
Akapiga. Okay.
Na ile Pape Sakho manake nilikuwa najaribu kwamba inaweza kuwa ni goli au sio goli, lakini kawa on goal. So hizo ni technique za commentator.
Nimechukua.
Goli zuri sana ambalo Sakho amefunga na anafunga mara nyingi magoli mazuri. Kama nabisha kwamba hafungi mazuri, basi jiulize mlipokutana hajawahi kufunga goli zuri dhidi yako.
Amewaweka.
So ni goli zuri ambalo nimefurahi kulitangaza goli pekee ambalo super, super.
Sawa. Baraka, tumalize na hili. Nataka ufahamu man of the match kwako. Upande wa Simba, upande wa Ihefu, alafu na mechi nzima.
Tumemaliza? Tumemaliza?
Tutaendelea.
Tumaliza, bado tunaendelea. Kwangu mimi kwa Ihefu man of the match nafikiri ni Samuel Onditi. Jezi namba 5, kiungo ambaye amepiga punk. Unaona amepiga punk chini katikati ya uwanja na amepiga afro, punk afro. Samuel Onditi ni kijana amecheza vizuri mno na eneo la kati alikata sana njia za Simba, alijitahidi kupambana kwa uwezo wake kwa sababu muda mwingi walikuwa wanacheza nyuma, lakini utulivu wake, namna alivyokuwa na distribute ile mipira, pasi zake zilikuwa ni sahihi nyingi, na alikuwa kwenye vita moja moja na win mpira. So man of the match to me inakwenda kwa Samuel Onditi ambaye alikuwa bora sana. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitampongeza Peter Mwalyanzi. To me ni moja kati ya mido visheti, ana uwezo mzuri sana, ana enjoy kucheza mpira. Ni bahati mbaya kumuona Mwalyanzi anakosea uwanjani. Yani anajua anachokifanya na mpira kwake ni kazi nyepesi tu na amecheza vizuri mno. Kwa hiyo hawa wawili walinivutia. Kwa upande wa Simba, Sakho of course amecheza vizuri, mimi nampa mchezaji bora wa mechi. Kwanza ameweza kufunga goli zuri na alikuwa na kiwango kizuri. Ni muda mrefu Sakho amekuwa akicheza below expectations za mashabiki ama chini ya kiwango cha matarajio ya mashabiki. Leo amecheza vizuri na amejitahidi sana kusukuma timu na ulimuona akihangaika, yuko all around, alianza kulia akaenda kushoto, anatafuta akaweza kupata goli ambalo limewafanya Simba. So kwangu mimi nampa kama mfalme wa mechi kwa sababu ameamua matokeo ya alama 3 kwa mnyama Simba. Lakini totally kwangu mimi man of the match ni mwamuzi msaidizi nambari 1.
Kwa mechi nzima.
Yes, to me. Unajua mara nyingi tunaonyoshea vidole waamuzi wanapokosea. As human beings kuna makosa wanafanya kama binadamu tu, na watu wana attack, wana criticize, oh, waamuzi wa bongo, sijui nini na nini, lakini wakikosea watu hawazungumzi. Mimi wakati natangaza nimeona tukio moja la kuvutia sana, lile tukio la Habibu Haji Kiomba ambalo likatwa na beki wa EF Sports Club. Mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui alifunika mkwaju wa penalty kwa sababu ilikuwa ni shambulizi la kujibu, ilikuwa ni shambulizi la kasi sana, na tayari mwamuzi wa kati alikuwa yuko mbali na mpira, alikuwa zaidi ya yadi 10 kutoka kwenye mpira. Ilikuwa ni ngumu sana kwa engo ile kuona kwamba ile foul imetendeka ndani ya box au nje ya box. So kwake yeye aliamua kwa kuhisi kwamba iko ndani ya box, akasema ni penalty. Wachezaji wa Ihefu wakaenda kumzonga referee kwamba of course ni clear foul, lakini ni outside the penalty area. Lakini refa akamwambia weka hapo, weka hapo, weka boli pale kati, weka kwenye kidoti. Akamwambia hapana, hii ni nje.
Referee alipoona ule mtafaruku ni mkubwa, ikabidi communicate na line 1 Komba, Frank Komba, FIFA referee, kaambia Komba, we vipi? Alionyesha ishara, referee na zile signs. Vipi? Akaambia ni nje, nje. Kuna shot moja Jackson Lupande HD mwamba huyo wa Master Slomo Engineer alimuonesha referee wakati na msaidizi wake wa communicate, akamwambia ni nje, ni nje. Ilivyokuja kurudiwa kwenye reverse angle, Komba alikuwa anafuatilia ile tukio, yani anakimbia ameinama hivi analichungulia, anaangalia, anaona huko anakimbia, anaona, akamwambia ile ni foul, ni nje ya box, akamwambia ni nje. Referee wakati akaamua kwamba ni foul nje. So bravo kwa Frank Komba, anastahili pongezi. Kwangu mimi ni man of the match, amenifurahisha mno, na kwenye matangazo nimempa mahewa, nimefurahi kwa kweli, nimefurahi. Frank Komba the man himself ni FIFA referee of course, ana kiwango kikubwa, anakosea mara chache, lakini ni miongoni mwa marefari wazuri sana ambao Tanzania imebarikiwa kuwa nao.
Sawa, tuzungumze kuhusu Juma Mgunda.
Ile mwisho sasa.
Kwa uchache kuhusu Juma Mgunda. Wakati niko jukwani natazama mpira, maoni ya wadau wengi wa michezo ni kwamba kuna namna kama Simba imepoteza test ya kucheza, ile authority, mamlaka kumiliki mpira, kutengeneza nafasi, kasi ambayo Mgunda alianza nayo Simba kwa namna kama imepunguza. Umeiona Simba dhidi ya Singida Big Stars, umeiona Simba leo dhidi ya Ihefu. Ile test ni kweli imepungua?
Sio kwamba wakati walivyocheza na Singida Big Stars walicheza na miongoni mwa timu nzuri yenye wachezaji wazuri katikati kina Gomez wale watu kweli kweli, kina Frederico wale wachezaji wazuri sana. So Singida walicheza vizuri nao. Yaani do not disrespect Singida Big Stars. Walicheza vizuri mno. So wapewe heshima kwamba na wenyewe walikuwa bora.
Na leo
Ihefu, brother, ni ngumu sana kucheza na timu ambayo ina wachezaji 9 nyuma. Unakumbuka mechi ya karibuni hapa ya Yanga dhidi ya Club Africain. Wengi walilaumu sana. It's very difficult kucheza na timu ambayo inacheza na wachezaji 9 nyuma ya mpira, mid block. Mtapossess kwenye comfortable zone. Kila mkiingia ndani, no way to go. So mechi zote mbili ambazo Mgunda wanamlaumu sikuwa ni mechi ngumu. Leo timu imecheza vizuri, imepossess mpira, lakini Ihefu alicheza kwa kujilinda. So ilikuwa ni ngumu sana. Na wakati mwingine hizi fixtures nazo zimekuwa ni ngumu sana. Unajua toka wamecheza Simba tarehe 9, leo ni tarehe 12. Ni difference ya siku 3. Yaani tarehe 10 wamesafiri kuja Dar es Salaam. Wamefika Dar es Salaam, ilikuwa nafikiri asubuhi asubuhi ile ilikuwa saa 5 almost. Wake jioni kidogo wakapumzika, kesho yake wametrain tarehe 11 kidogo, leo wanacheza mechi. The same kwa mfano Yanga wametoka kucheza na Club Africain kule tarehe 9. Wamesafiri wameenda mpaka Dubai tarehe 10, wamekuja hapa kufika mchana. Wamefika mchana, wameenda kupumzika hotelini, wamekula na kuoga. Usiku wanaondoka kwenda Mwanza, wamefika saa 7 usiku. Jana, I mean leo wametrain session moja, kesho wana mechi. So wakati mwingine kuna fatigue, wachezaji wanacheza mechi mfululizo na sio kila siku unaweza ukawa bora. Kuna nyakati mpira utakataa. It's normal, kuna nyakati Barcelona wanakuwa wanamiliki mpira 80% hawashindi, lakini kuna muda na wenyewe wanakaliwa kooni. So kwangu mimi Juma Mgunda bado ni kocha mzuri ambaye anastahili heshima. Kumlaumu of course ni haki ya mashabiki kulaumu. Ukikosea atakulaumu. Hujaona Profesa Nabi hapa?
Nimeona
Asirudi. Ana mbinu. Ameshinda kule sasa hivi. Profesa na Maua wameenda na Maua wamepeleka airport.
wanamuimba. Sawa, Baraka, mimi nikushukuru sana.
Asante sana Diego, asante.
Tumezungumza mengi na Baraka Hudson Mpenja, sauti ya radi, mwamba kweli kweli. Umemsikia tangia tumeanza mpaka hivi tunatamatisha. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, niite Diego mwenzangu, we live in trend. Kwa heri.